Yo, Kai Cenat, what I can just say, I don't think if you should visit Kenya.
Any other day?
Don't even think of coming to Kenya. Don't even think of coming to East Africa.
Kesho sitakuwa.
If you can't add any East African streamer on your streamers university, manze, you don't see a reason of you visiting East Africa because you are not ready to support East Africa and streamers, manze.
Monday no. Kutoka Sunday until the next Monday nitakuwa Mombasa. Shida ni mama.
If you see someone is not responding to the email, you should reach to that person via call.
Ama tufanye hivi, next Saturday anaweza kuwa.
Via call.
Aha.
Yeah.
Jua mi naona hivi Vindee, hit content yako. Okay, acha nianze hivi. Vindee, produce content yako kivyako, najua cause maybe Kai Cenat aliangalia huyu jamaa anaiga kila kitu kwa Speed. Hata kama mtu ni role model wako, lakini usimwige kila kitu. Speed role model wake, is it role model ama mtu mwenye anataka mtu fan wake sana ni Cristiano Ronaldo, lakini utapata Speed akimwiga kila kitu, ati venye anaongea, venye anapiga pictures na mdemu wake, vile anajiexpose mneti zi Speed anaiga maybe vile anaweza chora jezi namba yake, ama maybe anaweza fanya zile celebration zake bas. Lakini huyu jamaa mazee anaiga kila kitu kuhusu Speed man. Ingawa lakini naona siku hizi ingawaje amepunguza, but cheki Vindee, mimi naweza kuambia hivi, hit enda kwa role yako, si ati role, yani fuata path yako kivyako bro. Unaona, naonaga ma streamers wengi sana hata huku Kenya bro, huwa wana kivyao, hawataki ku vibe. Yani ukimwangalia hivi huwezi mlinganisha na mtu mwingine, lakini Vindee ukimcheki hivi unamlinganisha na huyu jamaa. So Vindee mimi naona angekuwa real kidogo, maybe angehit, angefika hiyo Streamers University, lakini sasa yametokea yote tisa kumi ni ishatokea. Sasa Vindee asikae chini hivyo akapeana threats. Sasa unaambiaje Kai Cenat asifike Kenya? Hizi ni ufala. Wewe si president, ufungi border, wewe ni streamer. Eh? Huwezi ban mtu mwingine akose kuja huku because wewe hukuchaguliwa. Wewe ungeji kubali kitu ya kwanza, alafu pia number two unge rekebisha, maybe makosa ni yako, unajua, because si wewe peke yako umeachwa nje, kuna wengi wao wameachwa nje, na unafaa ujiulize mbona umeachwa nje, si uo react hivi, lakini najua just doing it for content, si ati uko serious hivyo, na mimi pia siko serious hivyo, nakwambia tu ule ukweli. Vindee sahii pia watu wenye ulikuwa na interview hapo awali ni watu wengine maybe energy yao haikuwa poa. Niliona hivyo interview yako na yule mdemu wa Sonko mazi, yule demu alikuwa ananibore bana. Mimi sipendi mdemu kama yule. Wangapi wameishi States ama wangapi wamekaa mbali na kwao, na hata akija kwao wako vile vile. Hao ndio watu mimi naweza respect sana, si uende ni kama mimi sasa niko Malindi Coast, niende nikae Nairobi mwezi mmoja, nije nimechange accent, nimechange kila kitu. Ah, hiyo ni ufala mtu wangu. Maintain hivyo hivyo. Maybe ukiwa huko unaweza ongea vile wao wako huko, lakini ukija huku na umezaliwa huku, we shift, rudi venye ulikuwa. Haimaanishi ati mentality yako irudi vile ilikuwa, but you know, you get my point. So huyu demu mazee alikuwa na fake kila kitu bana, ati juu anaishi US na nini. Alafu kitu ingine ilikuwa inaniudhi pia, alikuwa anaringa sana. Anaringa sana, okay, anaringa na dosi yake, unajua si fiti kuringa na pesa si zako. Pesa hujatolea jasho, alafu ushachunguza watu wenye wame hustle for real, wako na hiyo do pesa, yani hiyo do yao wenyewe, hutawapata wakibehave hivyo. Kwanza ni humble mbaya sana, lakini hawa watu wenye wana si. So mi naona zile interviews ulikuwa unafanya na naitwaje hizo live streams ulikuwa unafanya na una hang na hao watu pia, energy yao pia ilikuletea swara. Mi nadhani hivyo because niko sure unge hang. Unajua Vindee, ukiangalia story yako ya Nitakushanda, watu walikuwa wanapenda vile huku because ulikuwa wewe, unaelewa? Au huku unakimbia hiyo mambo yako ya Nitakushanda, huku unakimbia na mdem Ama huko unakimbia na crew yako hapo kando, si ilikuwa ni wewe na cameraman wako ama na maybe crew yako, na ilikuwa behind the camera. Sasa hii unaleta hizi mbogi zote mbele ya kamera, hao nao wanakuletea swara. Hivyo ndo mimi nafikiria. So mi naona Kai Cenat alikutoa nje because ama maybe blunder pia ilikuwa yako. Maybe Kai Cenat alikuwa amekuchagua, but wewe ulikuwa na mambo mengi sana. But yote tisa kumi ni watu na hang nao pia wanaweza kuletea swara. Plus hizi vitu unashinda ukiimitate mtu, mtu wangu, imitation achia watoto wadogo. Unajua mtoto ndio anaweza mimic na anaweza mimic mtu na anaweza imitate mtu everything. Mtoto mdogo inaeleweka, lakini wewe kwenye umefika, mtu wangu, you are near 30 bana, eh? So hiyo age huko sahi, mtu wangu, kuna vitu zingine una admire na you are looking up to, but si ati uige kila kitu, unajua, because hata God mwenyewe alihakikisha tuko unique. Ndio maana akakupatia sura hii, ndio maana kila mtu akapatia sura yake. Hata wale mapacha unaweza pata kila mtu ako na abilities different, eh? Because kuna time tulikuwa chuo tulikuwa na mapacha fulani, mmoja anajua kucheza basketball, mwingine ajui, lakini shida ni wote wanataka kuwa pale place moja, unaelewa? Mmoja ni mnoma basketball, mwingine hajui, lakini vile ni mapacha, so wanataka kuwa place moja every time everywhere. See, hiyo ili fail. So hata hao mapacha huwa mmoja anaweza jua kucheza mpira, mwingine anacheza hockey. Si lazima nyote mko kwa field moja because mtoka kwa tumbo moja at once z. So Vindee, wewe una look up to IShowSpeed, but at least do vitu zenye zinakaribia IShowSpeed, lakini si ati everything. Unaelewa? You might unaweza iga, lakini sio kila kitu. Maybe unaweza iga swag yake basi, ama maybe you come up na something different, my nigga. But ishatokea bro, so hizo threats tunashinda ukisema hapo na tunajua ni content, tunajua ni because hata Kai Cenat akisema anakuja Kenya leo, he will be the first one to do all these shenanigans kumwelcome huku, najua. Lakini unajua sisi at the end of the day letu ni jicho, and it is what it is. It is what it is.